Karibu sana, nimefurahi kukuona.
Na mi pia.
Oh yeah.
Yeah.
Hii ni season mpya ya mwaka 2021 ya BSS, lakini kwenye season kama moja hivi nadhani mbili ulikuwa haukushiriki. Kitu gani actually mbili, right? Kitu gani kwenye season hii mpaka sasa hivi kwa jinsi ambavyo umekuwa ukifanya na BSS toka 2006 mpaka leo hii umekuwa una hamu sana ya kukiona?
Pengine mshindi kutoka Zanzibar?
Oh yeah?
Yeah.
I like that. Oh yeah.
Yeah, that would be nice.
Oh yeah. Moja kati ya kitu ambacho kikubwa actually kimefanyika usiku wa leo ni the way ambavyo ulivyoingia hapa. Watu wengi walikuwa wanajiuliza kuna nini pale ndani.
Hivi nimetokea wapi kule?
Ulivyoingia hapa ndani.
Aha.
Yeah. Na hata ulivyoingia hapa kila mtu amekuwa anafurahia uwepo wako kwenye season hii. Vitu gani ambavyo wewe utakuwa unaviangalia kwa huyo mshindi ambaye umesema maybe anaweza katokea Zanzibar, vitu gani ambavyo utakuwa unaviangalia sana?
Kama kawaida, obviously tunatafuta kipaji.
Oh yeah.
Sio cha mtu tu ambaye anajua kuimba. Muonekano wake lazima uwe mzuri, mtu ambaye anaweza kuuzika, anajua kutamka R na L, obviously.
Oh yeah. Matamshi.
Yeah.
Yeah.
Sauti ya kumtoa nyoka pangoni. Na tuko na timu nzuri ya majaji wamekuwa wakifanya kazi nzuri miaka nenda miaka rudi. Kwa hiyo naamini hiyo collab ambayo itakuwepo, obviously tutapata kipaji kizuri, na kuwashukuru Star Times wamekuwa wakisupport mchongo for a minute now.
Yeah. Yeah.
So hopefully tutaendelea kutoboa na watu kutoka Zanzibar kama ambavyo umesikia, ndio hivyo tena.
Oh yeah. Nimefurahi sana kukuona na uwepo wako kwenye season hii kwa sababu moja kati ya majaji pia ambao walikuwa wapendwa sana na walikuwa wakifuatiliwa sana, ingawa kuna wengine walikuwa hawapendezeshwi kidogo na the way ambavyo ulikuwa ukijudge.
Namshukuru. Asante.
Wewe uko real tu, unanyoosha tu, na ni kitu ambacho nadhani kilimfanya madam toka siku ya kwanza alikiona kwako mpaka akaamua kukuweka kama sehemu moja ya majaji. Kitu kile ambacho ulikuwa kikifanya kipindi kile na sasa hivi hapa katikati kumekuwa kuna maneno mengi sana, Salama anakaza sana and stuff like that. Hiyo character yako bado itabakia vile vile?
Maisha yenyewe yanakaza, mimi nani nisikaze?
I like that.
Hamna kitu rahisi, you have to work for it.
Yeah.
So usitegemee kwamba kwa sababu una sauti nzuri au kwa sababu una muonekano kama Ommy Dimpoz itakuwa easy. You just have to work for it. So kama uko tayari basi twende pamoja.
Oh yeah. Twende pamoja na vipaji viendelee.
Yeah. Na vipaji viendelee.
That's right. Brother David Malisa kutoka Star Times, una kitu gani ambacho labda unataka ku share right now?
Labda mimi moja kwa moja nitaenda kuongea kwanza mikoa ambayo tunaenda, tarehe na maeneo.
Ndio.
Kwa tutaanza rasmi tarehe 25 audition na 26 mkoa wa Arusha mwezi huu, ambayo itakuwa pale Point Zone Resort.
Mwezi huu. Yeah.
Alafu mkoa wa pili tutaenda Mwanza tarehe 2 na tarehe 3 Oktoba La Cairo Hotel.
Oh yeah.
Mkoa wa tatu Mbeya tarehe 9 na tarehe 10 Oktoba tutakuwa pale City Pub. Bila kusahau Dodoma tarehe 16 na 17 Oktoba tutakuwa pale Royal Village Hotel. Zanzibar itakuwa tarehe 23 Oktoba, ni siku moja tu. Kwa hiyo Wazanzibar wote wananisikia au Unguja kwamba ni siku moja tu. Kwa hiyo wajipange. Pia Zanzibar tutakuwepo katika ofisi za
Afisi.
ofisi.
Zanzibar tunasema afisi.
Okay. Yes, na Dar es Salaam tarehe 29, 30, 31 Oktoba, Makumbusho ya Taifa.
Kipaji kingine hicho. Okay.
Yes.
Wow.
Hiyo ndo mikoa ambayo audition itafanyika.
Oh yeah.